Mbeya ina milima sana ambayo ni kikwazo kwenye upatikanaji wa maji, na hata ukiyapata chini yana gharama kubwa kuyapandisha kule wananchi walipo. Hivyo vile vyanzo vichache tulivyo navyo, twende tuweke mkakati wa makusudi tuvilinde, na zile changamoto za kwamba baadhi yetu tunashiriki hasa watumishi, twende tuwe wakali kidogo. Niombe watendaji wa Chama cha Mapinduzi, nyinyi mko hapa, nyinyi ndio mnakaa muda wote na wananchi, nyinyi ndio mnajua shamba la jirani ni la nani anamwagilia kutumia vyanzo vya maji, nyinyi ndio mnajua nani kaweka mabomba anauza maji, wote mnawajua. Lakini sio vyema sana mkae kimya ndani kwenye kikao tumuulize mkuu wa wilaya maji vipi. Ni sawa hiyo? Mimi nidhani mniite mniambie tumewakamata, njoo chukua watu wako. Hayo ndio mambo tunayotaka kusikia. Maana huu uongozi ni shirikishi. Na ndio maana leo tuko hapa, wataalamu wa serikali wako huku, chama kiko hapa. CCM oyee. Kwa tushirikiane kwenye eneo hilo. Tunapoweka mzaha na watu wale, ndio shida ya maji haitaisha. Tumesikia hapa kuna baadhi ya hospitali hazifanyi kazi kwa sababu hiyo tu. Lakini la pili ambalo linaendana na hilo, sisi wenyewe ndio tunaolima karibu na yale maeneo. Shughuli za kibinadamu tunazozungumza hawafanyi watu kutoka Dar es Salaam, wanafanya watu wa vijijini hapo hapo. Uongo kweli? Sasa kabla mimi sijatoka huku kuja kule kufanya ziara ili nione, nyinyi hamuoni? Ninyi mnachukua hatua gani? Mnawajua na mnaishi nao. Na ndiyo maana tukipanga operation tunawashirikisha viongozi wetu, lakini siku ya kwenda kule hukuti mtu, wote hawapo. Taarifa wanapata wapi? Tuulizane, taarifa wanapata wapi? Mnaweza mkasema oh, labda ni viongozi wa serikali wa kijiji, lakini wanatokana na nini hao viongozi? Wanatokana na sisi wenyewe, au sio? Hili tusaidiane kwa makusudi kabisa. Lengo letu tulinde vyanzo vya maji kwa kushirikiana. Kwa hiyo tukishirikiana kwa njia zote hizo hatutapata ubadhirifu na vitu vyetu vitaenda kwa wakati na tutaona kile tunachosema value for money kwenye miradi yetu. Tusaidiane. Leo mmesikia hapa ipo miradi miwili mitatu, oh, hii haijakaa sawa, haijakaa sawa. Sasa mradi unakuwaje huko sawa? Mwenyekiti yupo pale wa kata. Katibu wa kata yupo, diwani yupo. Huyu mtu anapata wapi fursa? Lazima sisi wenyewe kuna jukumu letu hatujalifanya. Lakini la tatu, madiwani. Madiwani, fanyeni ziara. Na ziara nyingine hizi mkiziandaa, mnapoona pananihitaji, mimi nipeni taarifa. Nimepanga hata ziara yangu siku fulani, karibu Mheshimiwa DC. Lakini mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, sitaki kusema sijapata, lakini naomba nisisitize. Au sio? CCM oyee. La tatu limeelezwa vizuri na kaimu mkurugenzi, swala la michango na swala la kuhamasisha wananchi kushiriki mambo ya maendeleo. Mimi naamini Mheshimiwa mwenyekiti, mahali penye uongozi mzuri na unaoaminika, ushiriki wa watu ni mkubwa sana. Uongo kweli? Ukikuta wananchi hawashiriki, kuna sababu.
Lazima watu wanakuwepo kwenye vikao kama hivi. Tunapotoa maelekezo ili yafanane, kwa sababu wanatoka kwenye mazingira haya. Pia na waheshimiwa madiwani, tuko humu ndani pia tunaacha watu wanalima katikati ya shamba, shamba lao wanalima katikati ya msitu wa asili, na nyinyi mupo. Wakati nyinyi mheshimiwa madiwani kwa ndio msimamie. Sasa kiongozi afisa mtendaji anasema anamkamataje huyo? Anasema ni mheshimiwa diwani, si kiongozi wetu, inakuwaje? Hasa na hili kwetu lazima tuanze na sisi kwanza, ili kuwarahisishia hao. Wewe wa kwanza kuwakamata wanaoharibu mazingira, hasa wewe unakuwa wa kwanza kufanya uharibifu, si nzuri sana.